ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ارحمنا والمسلمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ارحمنا والمسلمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إننا نعوذ بك من البرص ونعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك يا خير من دعي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad wassalatu wassalamu ala man sumiya fi samai bi Ahmadi wa fil ardina bi Abul Qasim Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya mwanzo ashukuriwe Allah, lakini rahma zake Allah zimwendee mtukufu daraja Nabii Muhammadi salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi. Mashehe, na nisikia wasiwasi sana kupewa nafasi za kuongea mbele za watukufu kama hawa, ndio maana nilikuwa nauliza mimi, sababu mambo mengine hatari shekhe, kuimba nikiangalia mpaka na miguu inacheza.
Allah.
Kwa hiyo nimepewa fursa adhimu, fursa kubwa. Walioko mbele yangu walimu, walioko fasihi walimu, inakuwa shida. Ndio nauliza uliza. Kwa hiyo inshallah nimepewa dakika chache sana za nasaha. Nasaha yangu ya leo nitatumia hadithi moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika jambo tulilolitanguliza kabla ya dua yetu. Nabii Muhammadin salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi anasema, istaghfiru limautakum fa innahum alana yusalu, waombeeni mauti wenu, muda huu tunaongea wanaulizwa na Allah. Yawezekana aliyemzaa shekhe wetu wa mkoa yupo kwenye kaburi sasa hivi anaulizwa, unamuona mtoto wako? Kama saizi shekhe angelikuwa yupo mahala pa dhambi, mzee wake angelikuwa anawajibishwa. Alana yusalu, sasa hivi ndugu zetu wanaulizwa, na hatujui wanaulizwa kunako nini ndani ya makaburi yao, hatujui. Yawezekana sababu ya kuadhibiwa mzee wako ni wewe, maisha unaishi juu ya mgongo wa ardhi. Alana yusalu, sasa hivi marehemu zetu wanaulizwa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaona atuase sana, atuhimize sana sisi tunaobaki juu ya mgongo wa ardhi tuwaombee wale wenye kuhurumiwa, sasa hivi huenda wana mazito. Na mashekhe wakachukua silsila hiyo, na umwezi wazee wetu waliopita wakawa wanafanza ni kuhimiza kuwaombea wale waliotangulia mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wasia wangu wa leo na kuhusieni, tuwaombee waliotangulia mbele ya haki, sasa hivi huenda wanaulizwa. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, namalizia hapo. Moja ya kanuni ya Imamu Ali, alikuwa na kanuni ya kutembea makaburini. Siku moja anatembea makaburini Ali Alipofika pembeni mwa kaburi moja, Ali alikuwa anasoma aya ipo ndani ya surati Kiyama, surati Al-Qiyama. Anasoma ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Alipokuwa anatembea Imamu Ali anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, lile kaburi likatetemeka. Fasamia sautan, Ali anasikia sauti inatoka kwenye kaburi, inamuuliza Ali, kiyama kimefika, kwa nini unasoma habari za kiyama? Ali anamwambia nasoma ili nikumbuke maneno ya kiyama, nikumbuke habari za kiyama, nikumbuke mambo ambayo yatakuwa siku ya kiyama mbele ya Allah. Yule bwana anamwambia Ali, nieleze duniani, uko duniani kukoje sasa hivi? Ali anamwambia mimi ya dunia sikwambii, kwa sababu we duniani ulitoka. Naomba unambie ya kaburini, kad sadaqa Allahu wa rasula, hivi Mungu na mtume wamesema kweli? Yule bwana akamwambia wallahi ya Ali, qad sadaqa Allahu wa rasula, Mungu na mtume wamesema kweli. Mimi hali yangu ya kaburi ni mbaya. Ndio mtume anasema alana yusalu, sasa hivi ndugu zetu makaburini wanaulizwa. Yule bwana anamwambia Ali, maisha yangu ya kaburini ni magumu, nenda kamwambie mke wangu sehemu ya mali yangu aitoe kwa ajili ya la ilaha illallah. Maisha yangu ya kaburi si mazuri. Alana yusalu. Kuna wazee wetu, ndugu zetu sasa hivi wanaulizwa kaburini. Ali anamwambia ndugu yangu, ulitoka duniani wewe, nyumba ilikuwa ni ya kwako, mali zilikuwa ni za kwako, ulishindwa kuzitoa katika njia ya Allah. Leo mke wako hata kuswali haswali tena, hana swala tena, familia yako imeshaparaganyika, majumba wameshagawa, nitaenda kutoa nyumba ipi? Wameshagawiwa mirathi kila mmoja, natoa nyumba gani mimi? Nitamwambia nani mke wako imani hana tena, hata maswala ya zako unatoa sasa hivi hawatoi tena. Ali anamwambia sina lolote la kukusaidia ndugu yangu. Sasa hivi ndugu zetu wanaulizwa makaburini. Kwa inshallah bihaulillahi taala tumuombe Allah atupe taufiki inshallah. Lakini jambo lingine la wasaya wa mwisho, tania radhi mashehe, tunapokuwa tunafanza dua kuna vitu huwa vinatokea si vitu vizuri mbele ya Allah, sawa sawa eh? Hivyo vitu tuvichunge sana sana, na ndipo maana dua tunasoma ni kubwa. Kwa hivyo nasema hii dua ya hatari sana hii. Wazee wameifanyia kazi sana. Sasa labda shekhe ni mtu mkubwa huyu, ana dharura zake. Shekhe wetu ni mtu mkubwa na nini, ana dharura zake. Kuna katumia simu, si kwa sababu shekhe katumia simu na wewe ndio korokocho na simu zako. Sawa sawa shekhe, na wewe mwanafunzi kama mimi upo na simu na mwingine yupo na simu. Sawa sawa walimu zangu kama shekhe, wazee wengine wana dharura na simu zao tunawaacha, lakini sisi ambao sisi na dharura za muhimu, simu zetu tunafanya nini? Tunaziblock kwanza, dua zikiisha tunafanya mawasiliano inshallah. Afwan bikum, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh Bonga dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salama zimwendee Bwana Mtume Muhammad pamoja na hali zake na sahaba zake pia. Ndugu zanguni, kwanza nimefarijika kuweza kuzungumza mbele ya shekhe wetu wa mkoa, na ni miongoni mwa mashehe wachache ambapo kwa nafasi yake yeye anatoa nafasi ya wewe maamuma mwanafunzi wake uzungumze. Na leo sio mara ya kwanza, lakini shekhe, miguu inanitetemeka na bahati mbaya umenitangulizia chuma hicho.
Sasa mimi nasema maneno ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema addiuni fastajibu lakum, niombeni mimi nitakupeni, nitakujibuni maombi yenu. Shehe katuita hapa, tulichogharamikia ni nauli tu. Mbali na hapa, ukienda kwa shehe fulani utaenda ubebe jogoo singamagazi na kuku mweupe, yule kuku anachinjwa, damu inaingia kwenye maji, unaelekewa na msalansi mle, unaenda unaoga damu, shehe anakula kuku. Hapa shekhe wetu Shekhe Kabeke ametuita kutekeleza maneno ya Allah. Allah anasema adiuni, niombeni nyinyi, niombeni. Allah anataka ombwe. Wewe na mimi mabahili wa kuombwa, mkeo tu akikuomba unambania. Lakini Allah anasema niombeni, fastajibu lakum, mimi nitakujibuni hayo mnayoniomba. Washkuru li, na mnishukuru. Sasa msisubirie tatizo, sisi kuomba hatujui. Unamwomba Mungu 500,000, Mungu naomba unisaidie 500,000, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anakupa 2,000,000, unaweuka, unaanza kuonekana baa, kwa sababu umemwomba kwa kipimo. Mungu hapimiwi kama hapa tulivyoomba hatujampimia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Anamalizia anasema wala takfuruni, wala msinikufuru mimi, kwamba kwa nini dua yenu, dua niliomba Mungu unijibu. Allah ameshaahidi atakujibu. Maneno mengine akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi Allah wao niliyomuumba, waambie inni qaribu ujibu da'awati da'i, waambie mimi nipo karibu yao, waambie mimi nipo karibu yao, ninajibu maombi ambayo wanayoniomba.
Ya Allah. Sallallahu ala
Hapa sasa tupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla Jalal.
Kwa maneno haya Allah ndani ya kitabu kilicho na shaka, dua hii tumeiomba tukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Asante sana. Sasa tumalizia engo hii au nafasi hii ya wadhi. Mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa ndio atakayefunga maneno, na kisha yeye shekhe wetu wa kata atatoa shukurani za mwisho na atatimiza yale ya wajibu ya kiBAKWATA kwenye kata yetu hii ya Nyegezi. Karibu Sheikh Fadhil.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Samahatu Sheikh Hassan Musa wa Kabeke, waheshimiwa mashehe wote mliohudhuria katika jambo hili tukufu, waheshimiwa watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya shekhe wetu mkuu na mufti wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana, waheshimiwa vijana wa madrasa pamoja na wageni wote waalikwa, bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Zaidi kutoka Shinyanga. Hii ni mwandani wetu, Allah mbarikie. Salamu za pekee zimwendee. Niseme tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masheikh Zetu waliotangulia kufikishia ujumbe wamepatia, na kwa kuwa wamepatia, sisi tunatakiwa tuyang'ang'anie yale walioyasema kwa meno ya magego, tusiache hata moja, kwani kila atakayeyang'ang'ania yale atafanikiwa. Kufanikiwa kunaokusudiwa ni kule kupata faraja hapa duniani na kesho akhera. Sasa mimi niyafunge maneno haya kama nilivyoamrishwa na mkuu wangu ambao ndo kamanda wetu wa mkoa wa Mwanza. Amri yake nitekeleze kwa kuzungumzia huruma. Huruma wote tunafahamu ni neno la Kiswahili, lakini limetoholewa katika lugha ya Kiarabu. Ukienda mno kwa lugha ya Kiarabu utaikuta ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka aka Rasulullah katika kwenda mno katika jawami al-kalimi ya maneno yake akasema, man la yarhamu nnas la yarhamu Allah. Akatumia neno hilo hilo kwamba asiyewahurumia watu hata yeye hatohurumiwa na Mungu. Sheikh wetu anatuongoza katika mambo ya sawa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupangia utaratibu katika maisha yetu, kwenye mfumo aliotupangia tuuishi, tuwe na viongozi, na viongozi ni sumu kama utawapuuza, kama utawadharau, kama utawabeza. Sumu ni ipi? Ni kwamba unakuwa unampuuza Mungu, unakuwa unampuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe sisi tuyaenzi haya mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuyaishi. Huruma Rasulullah ametuelekeza kabisa wazi, na shekhe wetu kilichotukusanya hapa kwa kutafsiri hii hadhira hii, manake ni huruma, kaionyesha shekhe wetu, kaionyesha kwetu na kawaonesha wale waliotangulia kabla yetu, kawaonesha wale waliotangulia kabla yetu, na wao wameona. Sisi wote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Allah kwa kutupatia kiongozi kama huyu, na tumwombee Mungu amdumishe mpaka mwisho wa maisha yetu wote. Wale waliotangulia akhira, Rasulullah anatufundisha natakiwa tuwahurumie. Mada ni huruma. Anasema urhamu mautakum, wahurumieni mauti wenu ambao wameshatangulia huko akhera, muwahurumie. Hata katika jamii, ukiwa huna huruma, hata jamii haikupendi. Sisi tumezoea kusema hana huruma huyo, hana huruma huyo. Sasa hebu pima, mtu anayeambiwa hana huruma ni mtu wa namna gani?
Halina huruma hilo. Unakuta ni mtu si wa kawaida, hana utu. Asiyokuwa na huruma katika jamii anakuwa hana utu, kwa hiyo hata jamii haimpendi. Na siri ya mafanikio ni yale mahusiano yako na watu
Allahu Akbar.
mazuri, ndio yanakufanya na wewe uwe na mahusiano mazuri na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Mwenyezi Mungu ameweka radhi zake kwenye radhi za watu. Mahusiano yako kama si mazuri kwa watu, basi ujue hata kwa Mungu huna mahusiano mazuri. Katika aya nyingi na hadithi nyingi zimefafanua haya. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ruhama'u bainahum, tunazungumzia huruma Ruhama'u bainahum, mahali shahid kwenye huruma ndio tunakusudia kueleza. Wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wenye sifa hiyo ya huruma. Ukikosa huruma, hata wewe kwenye ufuasi wa Mtume haumo. Sasa yani inatuthibitishia kabisa kwamba shekhe wetu ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa kuwepo kwenye kikao hiki tumethibitisha ufuasi wetu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So anayoyapata na sisi tutayapata. Kaa pamoja na muuza uturi na wewe utanukia nukia. Huruma aliyoionyesha wallahi na sisi tumepata. Ole wao wale ambao hawakuhudhuria hapa, tuwaombee Mungu na wao wayafahamu haya. Sasa msidhani mmekosea wala mmepoteza muda wenu, mmefanikiwa kwa kuonesha huruma, ile huruma ya kuwaombea ndugu zetu waliotangulia. Kweli mzazi wako, ndugu yako, uishi naye vizuri, mzazi wako kakulea, alafu yuko kule hapati msaada wowote ila ni dua. Akiombewa dua anafarijika, anafaidika. Sasa kule kufaidika kwake ni kwa sababu yako wewe ambaye umemwonea huruma. Rasulullah akatufundisha, irhamu mautakum, fanyeni wingi wa kuwahurumia ndugu zenu huko wako magumu shekhe. Nakuwa na huruma ndio ungwana. Ukiambiwa wewe ni mtwana, unaweza kupanga ngumi ukapigana, kwa sababu sio sifa nzuri mtwana Ila huruma ni sifa nzuri, hata kila mmoja anapenda sifiwe. Fulani bana ana huruma bana, yule bana ana huruma, ni sifa nzuri. Kwa tujipambe nayo huruma hiyo. Baada ya kutoka hapa, tuiishi huruma hii, tujue tutafaidika hapa duniani na kesho akhera, na tukawa tumedhihirisha mahusiano yetu na ndugu zetu binadamu. Kwa hiyo tutakapoishi, popote tutakapoishi, uishi kwa kuwahurumia wenzako. Ukiwahurumia wenzako ndio umejenga mahusiano mazuri na wao. Kwa kujenga mahusiano na wenzako viumbe wa Allah, ndipo umejenga mahusiano na Allah aliyekuumba. Ikithibiti hilo, tayari wewe uko katika walioorodheshwa kuwa ni wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Huruma itutawale, na ndio somo letu la leo tukitoka nalo hapa.
Na tuyaishi haya ambayo tunaelekezwa na Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza, Sema Sheikh Hassan Musa wa Kabeke. Allah ambarikie na atala Allah baqaahu.
Amina.
Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunaomba waliolala waamke na ambao wamekaa vibaya wakae vizuri. Wewe kaa vizuri wewe. Sio wakati anaongea. Pia naibu sheikh wa wilaya anaongea, kaeni vizuri. Tunaenda kumaliza. Kwanza tunawashukuru kabisa kwa kutoa muda wenu, pamoja na kwamba kama alivyosema tangulia kusema mmekuja kumuunga mkono shekhe. Kitabu kilichosomwa hapa pengine mashehe wengi mnakijua, mngeweza kujikunjia majumbani na nyinyi mkasema ah, basi na mimi naweza bwana. Lakini kile kitendo cha kusema acha niende, maana yake ni kulinda ile kwamba ni heshima na mahaba ya hali ya juu kwa kiongozi wetu na mzee wetu na mlezi wetu. Kwa hivyo hatuna maneno mengi ya shukurani zaidi ya kusema tunawashukuruni. Na bahati moja mbaya, shukurani ishatafutiwa maneno ya kuongezeka, lakini bado hayajapatikana. Ili mtu kusema nashukuru, labda kuna mengine mengi yakiongezekaje yanakuwa yanafidishi, lakini kwa ufupi kabisa ni ile kwamba ukisema neno nashukuru sana, basi inakuwa imejaza yote ambayo kwamba yanaendana na shukurani. Mwenyezi Mungu kila alotolea muda wake ajaribu namna ya kutafuta kumlipa katika ule muda. Kama kuna mambo ameyapoteza, basi inshallah akamjazie mahala atakapoona panafaa zaidi kumjazia. Na la mwisho ni tunaendelea kukumbushana kwa wale waliochelewa. Sheikh wa mkoa wa Mwanza ametupa maelekezo mwanzo kabisa kwamba ili sisi tutaswali tarehe 21 siku ya Jumatano, ila pamoja na hivyo akasema haziwiliwi yule ambaye ufahamu wake ni anasali na watu walioko katika viwanja vitukufu vya Maka. Na hapo kabla kabisa akawa ametoa maelekezo, pamoja na kwamba wanakusali kufuata kule Maka ni ufahamu wao, lakini je, wajaribu kuchunguza ni ufahamu utakaokuwa sahihi. Kwa hiyo ukipata majibu basi utafuata ambapo utakapokuwa umeona kwa sahihi, lakini yeye msimamo wake na ufahamu wake yeye kama kiongozi ametuamuru tusali laidi siku ya Jumatano, Allah tupe uhai na salama, na kimkoa itaswaliwa pale viwanja vya Nyamagana. Baada ya hilo, hii idi inaitwa ni Idul Adha, maanake ni idi ya kuchinja. Kwa yule ambaye bado hajaandaa mnyama aende akamwandae, kuanza mbuzi, kama hauna uwezo kabisa kununua ng'ombe, nunua mbuzi, aidha kondoo, aidha ngamia. Wanasema wenyewe juu zaidi ya hapo hatakiwi, wala chini zaidi ya hapo hatakiwi. Yaani mnyama mkubwa zaidi ya ngamia hahitaji kuchinjwa, wala mdogo zaidi ya mbuzi pia hatakiwi kufanyaje? Kuchinja. Na kuna maneno nimeona kwenye mitandao ya kuwatania baadhi ya watu kwamba kuna makabila fulani, sasa kuna kabila letu sisi hata si mnyama tu mnyama, labda tunakulaga nani mbwa, mkatafuta eti mkachinja, mkasema a hachinjwi mbwa wala si nguruwe wala anayechinjwa ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, aidha ngamia katika hali hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atubarikie, tutafute hao mbuzi kwa wale ambao bado, na siku za kuchinja ni nne. Unaweza kukosa siku ile ya kwanza ukachinja siku ya pili, unaweza kukosa siku ya pili ukachinja siku ya tatu, unaweza kukosa siku ya tatu ukachinja siku ya nne. Baada ya hapo ndio inakuwa ni imetosha. Kwa kukimbizana masiku anamtie nia, kwa sababu kuchinja kuna faida nyingi mno, faida ambazo hazielezeki. Toshea tu kwamba ukichinja unapata thawabu, hata kama ingekuwa zingine zote hazipo, ila ile kitendo cha unapata thawabu ambazo thawabu ndio sababu ya kupata pepo, hata zingine zote zikawa hazipo, hiyo tu tosha ni kubwa. Lakini pamoja na hivyo inakuepushia pia na mabalaa katika ulimwengu huu ambao katika Uislamu, katika kitu tumekisahau kikubwa ni kuishi bila utaratibu. Leo kuna wagonjwa wengi wanaumwa, lakini kuugua kwao ni ukosefu wa utaratibu. Leo ni Jumapili, kuna dua zinafanyika mjini, unakuta watu wamejaa hivi, lakini matatizo yote wanayostakia pale ya kupatwa na majini na mashaitani hayana lolote, yanatufaa hayo majini na mashaitani kwa miili kuwa michafu. Hatuna Dua za kuamka wala za kulala. Hatuna kulala na udhu wala kushinda na udhu. Vyote hizo ni mafundisho ya Uislamu. Kweli shughuli zetu wakati mwingine kazi zetu zinaharibika kwa mitihani ya Mungu, lakini wakati mkubwa pia zinaharibika kwa kukosea sisi utaratibu. Una biashara zako, una kazi yako, hauanzi na Mungu wala hauendani na Mungu wala unasubiri mpaka likukuta. Sasa hizi dua tunazowekewa maana yake ni kama kuzinduliwa hivi. Muislamu ni mtu wa dua. Hivi Muislamu, hebu angalia ni sehemu gani Uislamu haujahimiza dua? Ukiingia nyumbani kuna dua. Ukitoka kuna dua. Ukiingia msikitini kuna dua. Ukienda sokoni kuna dua. Ukienda kupanda gari kuna dua. Ukipanda baiskeli kuna dua. Ukipanda pikipiki kuna dua. Yaani kile ukikoga una dua, ukitawadha, hakuna mahala ambapo Uislamu haujaweka ulinzi kwa Muislamu mwenyewe. Lakini Muislamu gani anayezingatia kwamba mimi nikipanda kipando niseme alhamdulillah alladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin? Hakuna, na hatujui wengine. Ni nani akiingia nyumbani anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na anasoma Qur'an atamswalia Mtume? Nani anafanya hivyo ili kufukuza mashetani wachafu nyumbani? Jamani, ndio magomvi nyumbani yamejaa, watoto wanaozalika hawaeleweki kama ni watoto kama sio vitu gani. Sisi wenyewe ukipanda mara leo umekosa kufa, umevunjika kichwa, yaani ni tabu tu dhidi ya tabu. Sasa yote haya maisha tunayoishi ni kwa kuvuruga utaratibu. Sasa Sheikh wa mkoa maana yake kutuwekea haya ni kutuzindua Muislamu ni mtu wa dua. Tuseme ni inshallah. Kwa ukimaliza hapo weka utaratibu, zifuatilie hizi dua za kuingia nyumbani, za kutoka, dua za kupanda kipandwa, dua za kuingia sokoni, dua za kuvaa, mpaka kuvaa nguo kuna dua. Subhanallah. Basi toshea tu basi hamisi vijui vyote. Basi pia na bismillahir rahmani. Bwana Mtume anasema kila shay, kitu chochote ambacho maabudu ya fi bismillah illa abda. Kitu chochote ambacho hakijaanza na bismillah kimekatikiwa na rehema za Mungu.